Wow. Okay. Uwekezaji mgani mwingine uliufanya wakati ule ambao ulikuwa unashika hela nyingi? Za mziki tuseme.
Mashamba na baadhi ya miradi midogo midogo.
Okay. Kwa sababu unajua wasanii wengi wa kipindi kile akiwemo wewe mwenyewe ambayo mlikuwa mnafanya vizuri kwenye sanaa yenu na ilikuwa inawaingizia pesa nyingi. Wengine ambao wameshindwa kumaintain, yani ukiwaona sasa hivi unawahurumia. Ila naona umetakata. Yani kabisa, yani kuna mambo mfuko unazunguka japo hatukuoni kwenye soko la mziki.
Kikawaida binadamu si anakuwa na miguu miwili. Yeah. Unapiga mguu wa kulia, sometimes unapiga mguu wa kushoto. Yeah. Lakini kinachowafanyaga watu wengi kuonekana rough ni vile kuwa na jicho linalolenga sehemu moja, miguu inayoelekea sehemu moja. Wakati fulani biashara yoyote inakuwa tofauti. Kazi yoyote wakati fulani inakuwa tofauti. Hasa hizi kazi zetu zinakuwa na wakati. Kuna wakati unaweza ukawa juu kabisa, kuna wakati ukawa mwisho kabisa, kuna wakati unaweza ukawa katikati, na wakati mwingine ukapotea kabisa. So wakati unakuwa upo katika ile hali ya kuingiza, unatakiwa uangalie kwamba kuna wakati fulani naweza nikapitia jambo lingine au maisha mengine tofauti na haya. So ni vizuri uka prepare maisha yako.
Lakini jina, pesa, wakati ujana, kuna wakati mwingine unajikuta kabisa umepitiwa.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Okay, jina kama hivi likubwa. Alafu wakati ule tulikuwa tunazungumza na meneja nani yule anaitwa Kandoro.
Kandoro.
Hivi leo hii unaweza ukasema nafanya biashara ya mkaa mimi 20% naagiza magunia ya mkaa si kutoka wapi huko, naleta hapa Dar es Salaam kufanya. Yaani kutokana na jina lako kuna wakati mwingine unashindwa kufanya baadhi ya kazi fulani ama biashara fulani kutokana na lile jina lenyewe.
Kuna baadhi ya watu, unajua kila mtu yuko na lifestyle yake. Kwa lifestyle yangu mimi sio mkaa, hata pweza naweza nikauza.
Ukapita mtaani pweza pweza.
Kabisa. Nilishawahi kuuza samaki hata miaka 3 haijaisha. Nilikuwa naenda pwani nachukua naweka kwenye tenga. Wanaojua huyu ni 20 wanajua, wasiojua wanapishana na mimi na pikipiki yangu huyo naenda zangu. Yeah.
Wow.
Yeah.
Wow.
Kwa mradi upate riziki yako.
Ya halali.
Kwa sababu mimi najua ninachofanya. Yeah. Sio kila wakati mtu unaweza ukawa umeimba tu. Au kila wakati unaweza ukawa ni mwanamuziki tu. Yeah.
Lakini 20 ulikuwa msanii mkubwa sana na bado nyimbo zako zinaishi. Uzuri wa nyimbo zako ni kwamba zinaishi. Ikipigwa sasa hivi yoyote mtu atasikiliza na ataenjoy tu. Nini kiliku drop? Yani kilikufanya u drop, yani ile bu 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 bam bam ukapotea yani kabisa?
Ukitaka kujua nani anakufuata, angalia nyuma. Vile vile ukitaka kujua wewe upo kwenye nafasi gani, basi toka kwenye ile nafasi, sio ukae pale. Hata mimi mwenyewe nimekuja kugundua kwamba nilikuwa namba 1 wakati wa kutoka kwenye namba 1.
Oh, oh.
Hata
Oh, that's nice.
That very nice.
Wow.
Yeah. So vita huwaga inafanana na upande wa pili. Yaani huwezi ukapigana ukachukua nyundo afu ukaua mende. Kwa level nilikuwa nimefikia mimi kupigwa vita au kuporomoka au kushuka ni kitu cha kawaida sana. Yeah, ukizingatia tunafanya kazi na Watanzania wenzetu, tunafanya kazi na watu ambao wenyewe nao ili viungu vyao viloe lazima wakudhurumu, lazima wakupitishe katika njia wanayotaka wao. Ukibishana nao lazima utadrop. Yeah.
Okay. Lakini kwa wewe mwenyewe kuna makosa ambayo una jiblame, unajilaumu, yani unasema hey, lakini nami pale bwana ilikuwa ni kwa sababu hii tu ndio hivi yakawa hivi.
Unajilaumu.
Sijawahi kujilaumu hata siku moja, kwa sababu sijawahi kujiona mkosefu, na ndio maana hata siwezi kumuomba mtu yoyote msamaha.
Kwani kuna watu wanahitaji waombe msamaha?
Wapo.
Wow, who are they?
Hey.
Yeah, wapo wengi. Na ni wale watu ambao hawapendi. Unajua siku zote mtenda maovu hapendi kuambiwa ukweli. Na kuna baadhi ya misemo ya Kiswahili inasema kwamba kuna watu wanashika kwenye mpini, kuna watu wanashika kwenye makali.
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 So yule aloshika kwenye mpini bila ya kujali kwamba anahitaji nini, anategemea nini kutoka kwako, yeye atakachohitaji ni kwamba wewe uheshimu kwamba yeye yupo kwenye mpini. Kitu ambacho
Kwamba akivuta umetoka damu.
sasa upo uwezekano mtu mwenye uoga wa maisha akatembea kwa magoti kutoka Kimanzichana mpaka Kinondoni,
Kinondoni.
Natoka Kimanzi.
au mpaka kwenye media fulani fulani, lakini sio kwa mimi. Mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu naweza kuuza hata samaki. Yeah.
Sio nasema mtumikie kafiri upate mtaji wako.
Hapana.
Sasa hauoni walioshika mpini bado labda inawezekana wapo katika nafasi fulani ambazo bado watakuwa ni kikwazo kwako kwenye tasnia.
Mi kwangu hiyo sio muhimu sana kuiangalia, kwa sababu hakuna mtu anayechagua vita na hakuna mtihani ambao unapita kule mbinguni kwa Mungu eti ukamfuata tu binadamu. Yaani ukiona mtihani wote unakufuata, basi Mungu kwanza amekuamini na anakujua kwamba wewe ni una uwezo wa kuishi nao. Yeah.
Okay. Kitu kimoja ameongea 20 nimekipenda sana. Huwezi kujua uko kwenye race gani mpaka utoke pembeni.
Mpaka utoke.
Yaani ndio hii kumbe.
Sitamani ya kitu sana mpaka kutoke.
Na hii inakuwa yani unajikuta unachukulia poa. Unaona tu kawaida, kumbe kawaida, lakini kumbe sio kawaida.
Sio kawaida hivyo yani. Watu wanakwambia unajua sio kawaida, wewe uamini.
Wewe uamini.
Yeah, kuna wakati fulani mtu anakuambia, unajua mimi natamani kuwa kama wewe. Na hii kauli nishawahi kusikia hata kwa Diamond akiniambia, natamani kuwa kama wewe. Nikamwambia mimi kwa upande wangu nilikuwa najua mimi nilivyo ni kwa sababu ya kuandika kwangu.
Mimi niko tu.
Nikamwambia basi andika kama ninavyoandika. Andika sana.
Na kweli kaandika.
20.
Na 20 kwenye kuandika.
Ulimshauri vizuri.
Anaandika.
Sawa.
Yeah. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kipindi nyinyi mnafanya muziki, mlikuwa na fans wakubwa, watu wanawapenda, shows zinajaza na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia sasa hivi kuna changamoto nyingi sana katika kizazi hiki sasa cha sasa hivi kipya hiki.
Yeah.
Kumekuwa na nyimbo ambazo hazina maadili, kumekuwa na skendo nyingi, watu wanatafuta kiki ili ngoma zao ziende na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Nataka uniambie kipindi cha nyuma nyinyi mlivyokuwa mnafanya muziki, mpaka mtu anasema kabisa hapa naenda kwenye show ya 20, nasikiliza nyimbo za 20, nanunua album ya 20 na vitu kama hivyo. Kulikuwa kuna vitu gani ambavyo nyinyi mlikuwa mnavifanya tofauti na muziki wa sasa hivi?
Hata sasa akitokea mtu anayeweza kufanya kweli, bado ile hali itarudi, kwa sababu kama unavyosema, bila ya kiki hakuna mziki wowote ambao utakao unao yani wenye mantiki au wenye uzito au yeye kwa sasa.
Kwa sasa hivi.
Yeah. Hata sasa hivi ukisema kwamba umchukue mwanamuziki yote wa zamani, aidha mimi, Juma Nature, nani, ukasema kwamba watu jamani, kwenye media kubwa, kimfano Magic Channel 10 kwa kushirikiana tunatangaza show, watu watakuja wale wote ambao wa mashabiki wa watu. Yeah. Tofauti na wanamuziki wa sasa. Wanamuziki wa sasa ni wanamuziki wa Kinondoni. Ni watu ambao mikoani huko usije ukadhani kwamba eti kuna mtu anajua habari za show ya mwanamuziki huyu ambaye unamuona hapa Kinondoni. Yeah.
Na hapo hapo heshima.
Kinondoni, hebu fafanua basi. Kinondoni yani bubblegum.
Kuna wanamuziki wa Dar es Salaam, yani maana yake.
Kwa nini Kinondoni?
Yaani kuna wanamuziki wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo Kinondoni ndo Dar es Salaam.
Yaani soko lao ni daa tu.
Hiyo ni mfano tu. Unajua wewe unaweza ukawa umefikiria mbali sana ukaona kucha ukaumba kidole, lakini mimi pengine sikumaanisha hivyo. Yeah.
Ndio maana nikataka ufafanue ili wananzengo wale wazee wa kujipa majibu wenyewe waelewe, sio?
Tuelewe.
Yeah.
Ndio, yeah, sure.
Yeah, swali langu lilikuwa ni kwamba kwenye heshima za wasanii wa zamani kama nyinyi ambao bado mpo, mnafanya kazi, kuna wengine ambao ndo hatuwasikii sasa hivi. Ukisema 20% ni moja kati ya namba moja msanii Tanzania na hata East Africa na kuendelea mbele huko, aliwahi kufanya vizuri. Lakini ukiangalia asilimia kubwa ya maisha ya hawa wasanii wa zamani mabovu, wanaomba, yaani ukiangalia kuna changamoto nyingi
Ndio.
Wana hasira, wanaishi kwenye stress.
sana, wana hasira, stress na vitu kama hivyo.
Wako na stress. Yeah, ndio.
Yes, heshima ikoje hapo?
Mimi pia ni shahidi wa hilo. Tukija kwenye swala la sasa hivi kubadilika na kuwa ombaomba, kwanza hiyo ni slogan ya mtu yoyote ambaye ni mvivu au mtu yoyote ambaye haamini katika yeye. Yeah. Yupo mtu anaamua kujiact kama kilema ili aombe, sio mwanamuziki wala nini, lakini tu kwa sababu ameona kwamba hakuna njia nyingine zaidi ya kupinda miguu yangu niipinde pinde nikae niombe. Yeah. Na ile stress inakuja kwa sababu mimi mfano nilikuwa nabadili ndege kama daladala. Unapanda hii, unapanda hii, unapanda hii.
Yaani hayo maisha wanaoishi sasa hivi ushaishi.
Lakini
Ushaishi.
shaishi. Lakini haijawahi kufikia hata siku moja eti niliposhindwa kulipia bajaji kutoka Mbagala kwenda Tandale nikajilaumu, au nikaanza kuruhusu vitu visivyo na maana kuingia kwenye ubongo wangu na kunitoa kwenye njia.
Yeah.
That's nice.
Yeah, ushaelewa? Kitu ambacho nachoamini kwamba hata pale nilipowahi kufika wala sio kwa ujanja wangu. Kwa hiyo kuna kitu tu ndani yangu ambacho kipo ambacho Hiko hakiwezi kuzeeka, hakiwezi kufa, hakiwezi kuharibiwa na kitu chochote. Yeah. Alafu wengi walioko na stress wanatumia madawa ya kulevya, wanaongea peke yao njiani, ni kwa sababu kwanza ni watu ambao walikuwa wanadhania kwamba wao ni watu wa hivyo tu. Yeah. Alafu kuna ile kujiona, kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Kwa nini nimefeli?
Kwanza hiyo ni kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Wewe ni nani akupatie vitu vyote hivyo bila fadhila yoyote, bila ya kumuomba, alafu bado wewe ukajiona kwamba unaweza ukawa ni wa kuishi hivyo milele?
Ukawa namba moja miaka yote.
Haiwezekani. Yeah.
I say, are you guys struggles?
Yani
Like sasa hivi unadhani kwamba mna struggle sana kuingia kwenye soko lililokuwepo? Kama wewe ni tuzungumzie kuhusu wewe.
Ndio.
Unahisi una struggle, una hangaika sana?
Mimi hata sijawahi kuogopa mziki wa Bongo Flava. Yaani hata siku moja sijawahi kufikiria kwamba eti mziki wa Bongo Flava ni mgumu.
Kwamba kuna vizazi vipya vikali.
Eti ni mgumu, mgumu. Hamna mziki mgumu. Najua mimi ninapoongea kama hivi niko kwenye coming back, basi najua kuna watu hawalali. Kwa sababu gani? Wanajua 20 huwa anaandika. Na wanajua mimi naishi kwenye mioyo ya Watanzania wengi na wa Afrika Mashariki.
Kabisa.
Kana kwamba hiyo haiwezi kupinduliwa. Yaani watu wanaishi na Mama Neema, watu wanaishi na Manemane, watu wanaishi na maisha ambao vile vile.
Tamaa mbaya.
Kimanzi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kana kwamba wanaposikia huyo anakuja. Kuna watu wanasema kwamba madaftari yatakuwa mazito, madaftari magumu.
Money, money, money.
Kuna watu sio waandishi, ni wanamuziki tu wa kuimba, wanamuziki wa majukwani. Yeah.
Lakini kwa nini hukuamua kuandikiaga na watu wengine? Madini yasilale hayo.
Siwezi sema nishawahi kuandikia au sijawahi kuandikia kwa sababu hiyo ni siri ya kambi. Wenyewe kwanza hawapendi kutangazwa kwamba wameandikiwa.
Lakini madili alikuwa anakuja labda mtu anataka
Lakini umewaandikia watu.
Lakini ni
Lakini
Mimi
ushamba.
umewaandikia watu.
nimeshaandikia watu gospel. Hata huyu Masanja mkandamizaji nishawahi kumwandikia wimbo wa gospel.
Okay.
Katika nyimbo zake ambazo ziko serious, tukiachana zile gospel zake za matani matani, kuna nyimbo moja ipo ya serious. Niliwahi kumwandikia, inaitwa Moyo Mweupe. Yeah.
Kuna mtu ambaye wakati 20% ana hit anafanya vizuri kazi zake alikuwa na miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alikuwa haelewi kuhusiana na muziki.
Yeah.
Sasa hivi ana miaka 25.
Yeah.
Ndio sasa hivi tuseme ndio mtu ambaye unamlenga kwa mfano, unamtarget. Sasa katika uandishi wako ulivyokuwa unaandika wakati ule na sasa hivi, unadhani kuna any changes ambazo zinaweza zikabadilika kutokana na maisha yalivyo sasa hivi tofauti na yale ya pale? Huyu alikuwa na miaka 5 leo umpate akiwa na miaka 25 katika sehemu yake, uwanda wake, ukamkamata vizuri. Japo najua soko linakuaga wakati mwingine vijana, wazee na nini, lakini vijana wanaonekana kwamba ni wateja wakubwa sana katika umri huo. Sijui katika uandishi wako unabaki katika 20 kama alivyo, ama unaangalia hali ya mazingira na dunia ilivyobadilika na maisha yalivyo?
Mimi siangalii wakati. Mimi ninachoangalia zaidi, unamkomboa vipi mtu kifikra na kumfanya mtu ajue mziki hasa ni nini. Unajua wakati unafanya kazi hizi kazi ambazo za wito, maana mziki ni kama wito. Ndio maana kuna watu wengine wanaubeba kama majukumu yao. Hata ukimwambia aimbe ili mradi ajifurahishe akufurahishe wewe, hawezi. Kwa hiyo anakuwa katika lengo la kumkomboa mtu. Ndio maana tunapata wanasiasa kwenye mziki, tunapata walimu kwenye mziki. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu akiwa nyumbani kwake anasema kabisa, mimi nataka kuwa kiongozi wa kwenye sekta fulani kwenye jamii yangu, nataka nikomboe jamii yangu kwenye sekta fulani. Aidha nataka ni deal sana na feelings za watu, watu ambao wanaishi Tanzania ni watu wa aina gani, wana matatizo gani. Sasa hivi labda kuna walimu wana mambo gani, wana changamoto gani, huyu bwana, kuna labda madaktari wana changamoto gani, kuna nini. Lakini tofauti na yule mtu ambaye akipata slogan, neno jipya la mtaani, ameshapata nyimbo.
Ehe, na ndio hiyo inatajwa kwamba nyimbo haziishi.
Basi zinapita na wakati.
Ehe.
Unakuta watu kama Wagosi wa Kaya ni watu ambao wale walikuwa tu sio wanamuziki, bali walikuwa wamejibebesha majukumu. Yaani kuna majukumu. Mtu kama Roma sio tu mwanamuziki, bali kuna jukumu amejibebesha. Na ile sasa ndo asili ya muziki, sio kuimba imba tu.
Rastafariane. Yaani du, umesema kuishi kwenye mioyo ya watu kutokana na hali halisi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sio kutokana na trending.
Trending.
Mambo ya mpito.
Trending inapita, lakini kuna vitu vinaishi na kuishi.
Ni mpito.
Na ndio maana nadhani nyimbo za wazee wetu wale kina Marijani
Sure.
Marijani Rajab.
Rajab zimedumu na zikisikilizwa bado zinaishi, kwa sababu walikuwa wanaishi Jamaa una akili nyingi sana.
Kwenye Mioyo ya watu. Bwana.
Achia mzigo huo, turudi kusikiliza amekujaje, ili ambao hawataki kulala wazidi kukosa usingizi.
Sasa inabidi mwenyewe atuambie hapa amerudi kivipi, wimbo huu unaitwaje, vitu kama hivyo
Maana karudi.
Obviously tunataka wimbo kidogo hata Mane Mane basi tukumbuke, si
lazima tusikilize. Ah,
Kabla ya huo,
throwback.
umesema huu.
mane.
Yani Mane kwanza alafu ndo tutarudi baby jamani, baba mwenye nyumba vipi?
Ebi. Hiyo bado tunaye, yani tunaye sana leo.
Nafahamu tatizo tunapishana kwenye kauli.
Hey.
Yaani 20 leo.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.